Kishki TV, nuru ya dini yako.
إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: زيارة جبريل الخاصة على نبينا محمد، على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في كل سنة في رمضان. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu, kutokana na khutba zinatakiwa kuendana sambamba na matukio. Ile khutba ambayo niliwaahidi Ijumaa iliyopita, na muomba Allah anijalie kuifikisha kwenu Ijumaa ijayo. Kwa hivyo kwa leo tutaiweka pembeni kidogo, na anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa cha habari kinatuambia ziara maalum ya malaika Jibril kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa mwaka mara moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata alislami wal iman, sote tunaamini ya kuwa Jibril alayhi salam alikuwa akimteremkia mara nyingi sana mtume wetu Muhammad. Katika kumteremkia kwake alikuwa akimteremkia kwa masala na mambo mbalimbali, lakini ziara maalum, ziara khasa alikuwa akiifanya kwa mwaka mara moja juu ya mtume wetu Muhammad. Hivyo basi usije ukaelewa vibaya ukadhani ya kuwa Jibril alikuwa akimteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa mwaka mara moja tu. Hapana, alikuwa akiteremka mara nyingi mno, lakini leo tunazungumzia ile ziara maalum aliyokuwa akiifanya kwa mwaka mara moja juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ili ukubaliane nami ya kuwa ziara hii ni ziara ya kimataifa, ziara hii ni ziara ya aina yake, ziara hii ni ziara maalum, ziara hii ni ziara khasa. Lazima kwanza tumwangalie Jibril alayhi salam alikuwa ni kiumbe wa aina gani. Wanawachuoni wanasema anna Jibril alayhi salam huwa kabiru umanai wahyi samaa, ni kiongozi mkuu kabisa wa protokali zote mbinguni, kuanzia mbingu ya kwanza hadi mbingu ya saba. Wengine wanamuita safirul anbiya, balozi wa manabii na mitume, wa kabiru umanai wahyi samaa, na ni mwaminifu nambari moja, kiongozi mkuu wa malaika wote anayetawala protokali zote kuanzia mbingu ya kwanza hadi mbingu ya saba. Ndugu zangu, Jibril tunaposema ndiyo malaika mkubwa kuliko malaika wote, basi lazima nikupe maneno haya yafuatayo. Wanawachuoni wa sira wanasema inna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallama raa Jibril alayhi salam fi hayatihi almalaikiyya fi hayatihi marratain. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alibahatika katika maisha yake kumwona Jibril alayhi salam live bila ya chenga, umbile lake mwenyewe la kimalaika, maisha yake alimwona mara mbili tu.
Mara zote alikuwa akimjia mara kwa sura ya binadamu, mara kwa sura ya kitu fulani, mara kwa ndoto, mara hivi na vile, lakini katika umbile lake la kimalaika la kikomando alikuwa amepata kumwona mara mbili katika maisha yake. Fi almarrati alula allati raaha nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ustadhahu Jibril alayhi salam fi ghari Hira hinama unzila alayhi alquran. Mara ya kwanza kabisa alimuona ndani ya gharu Hira, pango la Hira, pindi alipomteremkia akamsukasuka, akamfinya finya. Kumbe kusuka kule, kufinya kule ni kumjaza ilmu, hikma, busara na ujuzi wa hali ya juu. Ndipo alipomteremshia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Alimjia katika umbile la kimalaika, jambo ambalo limempelekea mtume kuogopa na kuchanganyikiwa, kukimbia mbio ndani ya pango na kurudi nyumbani kwake na kumwambia mke wake Bibi Khadija, zammiluni, zammiluni, dathiruni, dathiruni, nifunikeni jamani, nifunikeni jamani na mashuka mazito mazito, hakika yangu leo nimekutana na kiumbe wa ajabu sijapatapo kumwona katika maisha yangu. Huwezi kumkimbia Jibril. Anaona tena, anamfuata nyumbani kwake, anamwambia Khadija, huyu ni jini, shetani huyu. Khadija anamwambia wallahi lan yukhziyaka Allah, wewe Allah hawezi kukufedhehesha wala kukudhalilisha, wewe ni mtu mwema sana, huyu atakuwa sio jini bali ni malaika. Ndipo alipomteremkia nyumbani kwake na sura ya pili, ya ayyuhal mudaththir, ewe uliyejifunika funika, qum, simama wewe, faandhir, anza kuwaonya watu, kuwafundisha watu dini ya Mwenyezi Mungu. Mtume alipoulizwa kaifa raaita, ulimwonaje, yukoje? Akasema raaituhu walahu 600 janah. Anasema nimemuona katika umbile la ajabu sana, hakika ni mkubwa sana, ana mbawa 600 kuliani na mbawa 600 kushotoni, kiasi ambacho akiyanyoosha mbawa zake za kuliani na kushotoni anafunika mashariki na magharibi ya dunia. Huyu ni Jibril. Mara ya pili alimuona usiku wa Mi'raj, alipokwenda safari ambayo hajapatapo kwenda kiumbe wa aina yoyote, kutoka Makka mpaka Palestine, Baitul Maqdis, kutoka Palestine kuelekea mbingu ya kwanza na hatimaye hadi mbingu ya saba, kwenda kupokea amana nzito sana, mzigo mkubwa kabisa wa sala tano, ambapo uhalisia zilikuwa sala 50 zilipunguzwa hadi kufikia sala tano. Jibril kwa kuwa ni ziara maalum na ametumwa kuondoka na Mtume Muhammad kama bodyguard wake, ilibidi aje tena na umbile lake la kimalaika. Mtume aliulizwa, baada ya weye kuondoka duniani na utume ukakomea kwako, Jibril atakuwa anaendelea kuteremka tena duniani, ardhini, au basi tena maisha yake yatakuwa mbinguni? Akasema naam, ataendelea kuteremka. Akaambiwa huyu ni balozi, atakuja kama balozi. Akasema hapana, mimi ndiye mtume wa mwisho. Anakuja kufanya nini? Anasema sekta yake itabadilika, akiwa ndio amiri jeshi wa Allah, komando mkubwa wa Allah, kiongozi mkuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yake itakuwa kuangamiza na kuteketeza watu. Hivyo basi, mitetemeko mbalimbali, misukosuko mbalimbali, kuungua kwa majumba, kuanguka kwa majumba, mitetemeko ya ardhi, bahari kuvuka, tsunami kuua watu, majanga yote haya yanaongozwa na Jibril, na hakuna jeshi linaloweza kukabiliana na Jibril alayhi salam. Ndugu zangu, Sitaki kwenda sana kwa Jibril alayhi salam, lakini maana yangu kwanza, kabla ya kukubali uzito wa ziara, kubaliana na anayekuja kwa ziara maalum ni mtu wa aina gani. Mtume alipoulizwa ni nani malaika bora kuliko malaika wote, akasema innahu Jibril. Jibril ndiyo malaika bora kuliko malaika wote. Jina lake halisi anaitwa Abdullah, na maana ya Jibril maana yake khadimur Rahman, mtumishi wa Rahmani Allah. Ni malaika ambaye amesifika mno ndani ya Qur'ani tukufu. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza ametuthibitishia kama Waislamu, huyu ndiye mwalimu wa mtume wetu Muhammad. Akasema allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yule mwenye nguvu, mkali, mwenye nguvu. Katika sura nyingine anamsifia tena kwamba ana nguvu ambazo hakuna mwenye uwezo wa kukabiliana nazo. Akasema dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Jibril ni mwenye miguvu ya hali ya juu, na huko kwa Allah makin, lahu makana, ana hishma na ana thamani ya kipekee mbele ya Mola wake Allah jalla fi ulah. Qur'ani imemwita Roho Mtakatifu, kama Allah alivyosema nazala bihi arruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Na katika suratul Qadri Allah anasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Huyu ni malaika mzito sana, malaika mkubwa kabisa, anafanya katika maisha yake ziara moja maalumu kabisa juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, sina haja kuelezea Mtume Muhammad na uzito wake. Bila shaka Mtume Muhammad ndiyo kiumbe nambari moja kwa utukufu na utakatifu katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Licha ya Jibril kuwa mwalimu wake, lakini kwa utukufu Mtume Muhammad ndiyo nambari moja. Kwa nini Jibril alikuwa akimteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa mwaka mara moja, kwa lengo moja, kwa ziara iliyo maalumu kabisa? Na alikuwa akimteremkia wakati gani? Thabata annahu kana yanzilu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam nuzulan khassa wa ziyara khassatan fi kulli amin marra. Imethibiti alikuwa akimteremkia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ziara maalum kwa mwaka mara moja. Katika mwezi gani? Kana yanzilu alayhi fi shahri Ramadan, alikuwa akimteremkia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Nini malengo ya ziara? Kwa nini alikuwa akija? Kuja kufutari? La, Jibril hali wala hanywi wala hasinzii, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala malaika amewaita katika Qur'ani, katika suratul Anbiya, yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabbih Allah, wanamtukuza Allah masaa 24, usiku mzima mchana mzima, hawapigwi na machovu wala ganzi. Kana yanzilu alayhi liyudarisahu al-Qur'an, alikuwa akimteremkia kwa mwaka mara moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa lengo la kuja kudurusishana na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Qur'ani tukufu. Allahu akbar. Hii hadha in dalla ala shay inma yadullu ala anna hadha ash-shahra huwa shahru al-Qur'an. Ziara hii ikitujulisha kitu, ikitujulisha jambo, inatujulisha ya kuwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an, kiasi ambacho pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa bingwa wa Qur'ani, hakuna anayemfikia katika hilo. Lakini mwalimu wake alikuwa anateremka kwa mwaka mara moja kumteremkia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa malengo kufanya naye, kudurusishana naye, yani wanasomeshana wao kwa wao, yeye na mtume wanasikilizana katika kuisoma Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, Allah anathibitisha kuwa huu ndio mwezi wa Qur'ani katika suratu Al-Baqara aya nambari 185, aya iliyo maarufu kabisa katika masikio yenu Waislamu, ni aya iliyosema shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani yake. Naam, Qur'ani tukufu imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walaysa al-Qur'anu fahasab bal jami'u al-kutub unzilat fi shahri Ramadan. Si Qur'ani peke yake ndugu yangu Muislamu iliyoteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali vitabu vyote vya Allah vimeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii nini maana yake? Hii maana yake mwezi mtukufu wa Ramadhan, Waislam tuache kila kitu tukombatie kitabu cha Mwenyezi Mungu, Qur'ani tukufu. Wanawachuoni wa sira wanaeleza ya kuwa kitabu kilichoteremshwa juu ya nabii wa Allah Daud alayhi salam iliteremshwa Ramadhani ya 12. Az-Zabur kimeteremshwa Ramadhani ya 12. Taurat ya Nabii Musa iliteremshwa Ramadhani ya 6. Tokea kuteremshwa kwa Zabur mpaka kuja kuteremshwa kwa Taurat ilipita miaka 482 ndipo Taurati ya Musa ikateremshwa. Kisha Injil ya Nabii Isa alayhi salam iliteremshwa Ramadhani ya 18. Ukiangalia vitabu hivi vitatu viliteremshwa ndani ya kumi la kwanza na la pili. Zabur kumi la pili, Ramadhani ya 12. Taurat kumi la kwanza, Ramadhani ya 6. Injil kumi la pili, Ramadhani ya 18. Qur'ani peke yake ndiyo imeteremshwa kumi la mwisho, kumi bora kuliko makumi yote hayo. Kisha wanawachuoni wakatuambia baada ya kuteremshwa kwa Injil ilipita miaka mingapi ndipo Qur'ani tukufu ikateremshwa? Na kwa nini Qur'ani tukufu iteremshwe ndani ya kumi la mwisho? Wanawachuoni wanasema ilipita miaka 1000 tokea Zaburi iteremshwe, kuanzia Zaburi iteremshwe mpaka Qur'ani kuteremshwa. Yani Qur'ani imeteremshwa baada ya Zaburi na Injil na Taurat kwa miaka 1000. Qur'ani imekuja kuwa kama kifutio kilichokuja kufuta vitabu vyote. Akasema mmoja wa wasemaji wa Kiislamu, Allahu Akbar, inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila, la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu tala'a as-sabahu fa atfi'u al-qindila. Anasema Allah ni mkubwa jamani. Akasema usijaribu kutaja vitabu vilivyopita mbele ya Qur'ani tukufu. Mfano wa vitabu vilivyopita na Qur'ani tukufu ni sawa na mfano wa mwangaza wa kibatari na mwangaza wa jua. Kibatari utakiona kwamba kina maana sana kipindi cha usiku, wakati wa kiza kinene. Jua likishachomoza, kibatari lako umeliwasha chumbani kwako, mwangaza wake hauna maana yoyote. Ina maana Qur'ani mwanga wake na nuru yake ni sawa na jua ilipochomoza tu imekuja kufifisha nuru yote ya vibatari. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kana yanzilu alayhi fi kulli amin marra, alikuwa akimteremkia kwa kila mwaka mara moja. Walakin nazala alayhi fi amin marratain, kila mwaka alikuwa na desturi ya kumteremkia mara moja kwa mwaka kwa ziara maalum ya kusomeshana Qur'ani baina yake na mwanafunzi wake Bwana Mtume Muhammad. Lakini kuna mwaka Jibril alayhi salam alimteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara mbili. Ni mwaka upi na sababu zipi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma rabbi la ilaha illa anta. Jibril alayhi salam kuna mwaka alimteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mara mbili katika ziara hiyo hiyo maalum, katika ziara hiyo hiyo makhsus. Nasema fil ami alladhi tuwfi sallallahu alayhi wasallam nazala alayhi Jibril, katika ule mwaka ambao ndo mtume anaaga dunia, Jibril alayhi salam alimteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ziara ile aliyokuwa akimteremkia mara moja kwa mwaka, safari hii anamteremkia mara mbili kwa mwaka, na ndio mwaka wa mwisho wa kuagana na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi kitendo cha Jibril kuteremka kila mwaka mara moja juu ya mtume wetu Muhammad kwa malengo ya kusomeshana, kudurusishana Qur'ani tukufu, na mwaka wa 11 wa Hijra, mwaka aliofariki mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumteremkia mara mbili tena kwa mara nyingine kwa lengo lile lile la kusomeshana, kudurusishana Qur'ani tukufu. Hii ni message tosha kabisa kwa umma wa Kiislamu. Hakuna kukua mbele ya Qur'ani tukufu, hakuna ubize mbele ya Qur'ani tukufu, hakuna anayeweza kusema mimi sina haja na Qur'ani tukufu. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa kuienzi sana Qur'ani tukufu. Amefariki akiwa na miaka 63. Hakuona haya kukaa na mwalimu wake kudurusishana naye Qur'ani tukufu kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 114. Leo katika sisi na miaka 40 shakuwa mtu mzima bwana, ni shai umri huu kusoma. Vichwa vyenyewe vishakuwa vigumu, unavipa ugumu wewe tu kaka yangu. Hakuna kukua mbele ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu Waislamu, usalama wetu ni kitabu cha Allah. Qur'ani ndiyo katiba chetu sisi Waislamu. Qur'ani ndiyo dira yetu sisi Waislamu. Qur'ani ndiyo mwongozo wetu sisi Waislamu. Qur'ani ndiyo kibla chetu sisi Waislamu. Man arada ad-dunya fa alayhi bil-Qur'an, wa man arada al-akhirata fa alayhi bil-Qur'an, wa man aradahuma fa alayhi bil-Qur'an. Anaitaka dunia ashikamane na Qur'an, anaitaka akhera ashikamane na Qur'an, na mwenye kuvitaka vyote viwili ashikamane na Qur'an. Ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ndio kitabu pekee ambacho Waislamu wote lazima tusimamishwe mbele ya mahakama ya Allah na tuulizwe juu ya Qur'an. Katika sura Az-Zukhruf Allah anasema fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim. Kisha akasema wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Hakika ya Qur'ani, ewe Muhammad, ni ukumbusho kwako na kwa umma wako, kuanzia wewe pamoja na wao, siku hiyo ya Kiyama lazima muulizwe juu ya Qur'ani tukufu. Hautaulizwa juu ya kitabu cha hisabati, hautaulizwa juu ya kamusi ya aina yoyote, hautaulizwa juu ya kitabu chochote katika dunia hii.
Kitabu pekee utasimamishwa kwa ajili yake kuulizwa ni kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu. Maajabu ya Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, katika imani yetu tunaamini ya kuwa Allah hajazaa, hajazaliwa, hana mke, hana watoto, hana marafiki, hana majamaa, ametakasika na hayo yote. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah ana jamaa zake. Subhanallah, huyu ndio Allah ambaye tumeambiwa qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Hao jamaa kawapata wapi? Anasema ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuhu. Watu wa Qur'ani ndio watu wa Allah, ndio jamaa zake na Allah, na ndio watu maalumu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuwa na ukaribu na rais ni CV kwetu sisi, kujuana na mheshimiwa fulani CV kwetu sisi, kuwa na ukaribu wa familia fulani yenye hadhi fulani ni CV kwetu sisi. Kumbe yawezekana ukawa miongoni mwa watu maalum special kabisa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yapi? Kwa kitendo cha wewe kubadilisha maisha yako na kukubali kuishi katika maisha ya Qur'an. As-salaf as-salih, nikihitimisha khutba yangu, wema waliopita walikuwa na tabia, kanu idha dakhala Ramadan aghlaqu jamia alkutub wa aqbalu ila kitabin wahid, walikuwa wakifunika vitabu vyote. Anasema huu sio mwezi wa kusoma kitabu chochote, huu ni mwezi wa kudili na kitabu kimoja, Qur'ani tukufu. Al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake cha Al-Majmu' juzuu ya kwanza kurasa wa 37 anasema kana salaf la yuallimuna alhaditha walfiqha illa liman yahfadhu alquran. Wema waliopita walikuwa wana protocol, wana police, walikuwa wana system, walikuwa wana taratibu. Hawako tayari kumsomesha fiqhi wala hadithi au kumsomesha elimu yoyote, kitabu chochote katika vitabu vyote. Walikuwa hawako tayari kumsomesha mtu fani yoyote katika fani zote za Kiislamu mpaka kwanza wampe interview katika Qur'an. Ikiwa amemaliza kuhifadhi Qur'ani yote, wanamwambia somo la kwanza ni kusoma Qur'an, kitabu cha kwanza cha kuhifadhi ni Qur'an. Kwa kuwa umekwisha hitimu Qur'ani, sasa njoo tukufundishe fani zote na vitabu vyote. Ndugu zangu, Al-Imam Shafi'i kana idha dakhala Ramadan khatama al-Qur'an al-Karima fi kulli yawmin marratayn. Al-Imam Shafi'i alikuwa na tabia kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhan anaisoma Qur'ani na kuihitimu Qur'ani kwa siku mara mbili. Yani anasoma misahafu miwili kwa siku moja. Anaanza suratul Fatiha, anamalizia mpaka suratul Nas. Akishamaliza anarudia tena, anahitimu msahafu mara mbili kwa siku. Ramadhani itakapokwisha anaonekana na huzuni sana. Mbona mnyonge? Anasema nimekula hasara mwezi huu, nimehitimu Qur'ani mara 60 mwezi mzima. Ndio analia hapo. Jiulize wewe na mimi, toka Ramadhan imeingia tuko ndani ya 10 la pili, nani katika sisi mpaka sasa amesoma walau juzu 10 tokea Ramadhani imeingia? Walau juzu moja kwa siku. Bado angali tuko bize na WhatsApp, bado angali tuko bize na Facebook, fitna book, bado angali tuko bize na kuchat, simu mbili mbili kubwa kubwa kama tofali mikononi, mifukoni. Hakuna anayeshika Qur'ani katika mkono wake, hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni aibu kubwa sana umma wa Kiislamu. Tuzinduke, turudi kwa Allah, tuitumie vizuri mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huu ni mwezi wa Qur'an. Mtume anasema khairukum Man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani kisha akaifundisha. Nahitimisha khutba yangu Waislamu kwa kutoa wito kwenu, kwa kuwa huu ni mwezi wa Qur'an, tunatakiwa kuisoma, kuienzi, kuihifadhi, kuifanyia kazi na hata kuwasomesha watoto wetu Qur'ani tukufu. Siku ya Jumapili kesho kutwa kuna mashindano ya Qur'an makubwa kabisa katika mustawa wa Afrika, ambapo nchi zaidi ya 9 zitashindana Jumapili ya kesho kutwa kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 6:30 mchana katika uwanja wa Uhuru maarufu kama Shamba la Bibi. Waislamu wapenzi wa Qur'an, mko wapi? Natakiwa siku ya Jumapili katika mashindano hayo ambapo hakuna kiingilio, kila kitu ni bure, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa. Mapema kabisa njoeni muonyeshe kwamba nyinyi ndio wafuasi na wapenzi wa Qur'ani tukufu. Zikishindana takriban nchi 9 kutoka katika kila kona katika Afrika yetu hii, na washiriki tayari wamekwishafika na baadhi yao tunao hivi sasa Ijumaa ya leo ndani ya msikiti wetu huu, na baada ya sala watawaamkia na hata kuwasomea kidogo kama vile trela fulani, ili muamini kwamba hili jambo lipo. Ndugu yangu Muislamu, wito huu umekwisha isikia. Ukiipuuza wakati wewe ni bingwa wa kwenda katika uwanja huo kwa mambo mengine ya kidunia, ujue Qur'ani imekukalia kooni na wale wako Qur'ani ije kushtaki siku ya Kiyama. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. علمنا منه ما جهلنا، ذكرنا منه ما نسينا، ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا. ولا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا. اجعل أمورنا كلها سهلا، اجعل أمورنا كلها سهلا، اجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.